Sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya timu ya Simba kuitoa timu ya Gendarmerie ya Djibouti kwa magoli 5-0, sasa imeweza kufuzu na kwenda katika hatua nyingine ambapo itakutana na El-masry ya huko Misri. El-masry yenyewe inashika nafasi ya 4 katika ule msimamo wa ligi ya huko Misri, lakini Simba kwa Tanzania hapa yenyewe ndio inakuwa ya kwanza ikiwa na pointi zake 42, ikiwa imeshinda michezo 12, haijafungwa mchezo wowote na imedraw au imetoka sare michezo 6 na kufunga magoli 41 na kufungwa magoli 8 tu, huku ikiwa na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa 33, ikiwa imecheza jumla ya michezo 18. Wakati wapinzani wao El-masry sasa yenyewe inashika nafasi ya 4 ikiwa na michezo 23 kati ya michezo 25 ambayo wenzake wamecheza, ikiwa imeshinda michezo 12 na kutoka sare michezo 6, ikiwa imefungwa michezo 5, wakati Simba yenyewe haijafungwa mchezo hata mmoja, na ikiwa imefunga magoli 36 na kuruhusu magoli 23, na ikiwa imejikusanyia pointi 42 katika msimamo huo wa ligi ya huko kwao. Hivyo beki yao inaonekana kwamba inafungika. Hivyo Simba kama watakaza zaidi, basi tunaweza tukapata ushindi tu mapema tu. Timu hii ya El-masry sio ya kubeza, pamoja kwamba inashika nafasi ya 4, lakini ikishinda michezo yake miwili hiyo inaweza kushika nafasi ya pili. Vile vile tukilinganisha ligi ya Tanzania na ligi ya Misri ni vitu viwili tofauti kabisa. Hivyo Simba inatakiwa kuwa ngangari zaidi na kuhakikisha kabisa kwamba inapata ushindi katika mchezo wa kwanza utakaoanza kuchezwa hapa nyumbani Tanzania tarehe 6 mwezi wa 3 2018. Basi kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yako hii.